Aliyekuwa waziri wa afya ambaye pia ni mbunge wa Tanga mjini, Ummy Mwalimu, aongea kwa mara ya kwanza mazito baada ya kutenguliwa au kuondolewa au kutumbuliwa na Rais Samia Suluhu katika nafasi ile ya waziri wa afya. Nikukumbusha mtazamaji wangu uweze kusubscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Subscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, ibonyeze na utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuzipata taarifa zetu pale tunapoziweka. Hivi majuzi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alifanya uteuzi mpya, utenguzi na uhamisho wa baadhi ya nafasi za viongozi serikalini, ikiwa pia aligusa kwa mawaziri kadhaa, ambapo Rais Samia alimtengua Ummy Mwalimu katika nafasi ya waziri wa afya na kuteua waziri mwingine. Baada ya Ummy kutenguliwa, Watanzania wengi hasa mitandaoni walionekana kutoamini na kujadili sana kuhusu hili, kwani wengi waliamini Ummy ni mchapakazi na si rahisi kutoaminiwa na Samia na kuondolewa. Baada ya hilo, wengi zaidi walitamani kusikia kauli atakayosema Ummy Mwalimu baada ya kutenguliwa, ikiwa kwa sasa amebaki na nafasi ya ubunge wa Tanga mjini, ambapo Agosti 17, 2024 Ummy aliongelea juu ya yeye kutenguliwa na Rais Samia na kutuma ujumbe mzito kwa Mheshimiwa Rais. Akiwa kule Tanga kwenye mkutano wa ndani wa ziara ya makamu wa pili wa Rais wa Mapinduzi Zanzibar Hemed Suleiman, Ummy aliongea na kugusia yeye kuondolewa katika nafasi ya waziri wa afya.
Kwa heshima na unyenyekevu mkubwa niweze kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuniamini na kunipa heshima kubwa sana ya kuwa waziri wake kwa kipindi cha miaka 3.5.
Hivyo ndivyo Ummy alivyoanza akisema anamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia kwa kumwamini na kumpa nafasi, kisha akashukuru na kuomba shukrani zake zipelekwe kwa rais, yeye na watu wa Tanga mjini.
Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba ufikishe salamu zetu za shukurani, upendo kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa heshima kubwa ambayo alinipatia mimi, lakini pia heshima hii ilikuwa pia ni heshima kwa watu wa Tanga mjini.
Ummy aliendelea kwa kusema ameyapokea mabadiliko kwa moyo mkunjufu na wa shukrani,
Niseme kwamba nimeyapokea mabadiliko yaliyotokea kwa moyo wa ukunjufu, lakini kwa moyo wa shukurani.
lakini vile vile ataendelea kuwa mtii kwa rais wake wa Chama cha Mapinduzi.
Na kubwa, naomba nikuahidi Mheshimiwa mgeni rasmi, nitaendelea kuwa mwaminifu na mtiifu kwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Nitaendelea kuwa mwaminifu na mtiifu kwa chama changu, Chama cha Mapinduzi.
Ummy alimaliza kwa kusema sasa atakwenda kufanya kazi kwa karibu zaidi na wananchi wake wa Tanga mjini waliompa heshima.
Lakini hususan Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kuahidi sasa nitafanya kazi kwa karibu zaidi na watu wangu wa Tanga mjini ambao ndio walinipa heshima hii kubwa ya kuweka rekodi ya kuwa mbunge wa kwanza mwanamke katika jimbo la Tanga mjini.
Hiyo ndiyo kauli aliyoitoa Ummy Mwalimu baada ya kuondolewa kwenye uwaziri, ambapo wengi wameipokea kama kauli ya kikomavu na kijasiri kwa mwanasiasa aliyekomaa, kwani wapo wengine wakitumbuliwa tu tunawaona wana andika majungu hasa katika mitandao ya kijamii. Mwambie Ummy lolote hapo chini kwenye comment na sisi tutasoma moja kwa moja. Mimi ni Ray Kavishe wa hapa Yetu News. Asante. Hakikisha umesubscribe, umecomment, umelike na kushare.